Wewe
Huyo mtoto
Kifua inauma. Saa yote ako na pneumonia.
Anakuanga na allergy. Mtoto anakuanga na allergy ya baridi.
Kawaida. Now and then.
Mtoto anakuanga na
Pia wewe ulikuwa ukufe.
Wewe kwanza nitakununulia Mtoto wangu hatakufa, mtoto wangu hatakufa in Jesus name.
Oscar, hizi ni vitu
We are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika.
Angalia,
Mnanikasirisha. Nini ni mbaya na nyinyi wawili?
Nikwambie. Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
My people, ni Oscario TV hapa. Before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, na tutashukuru sana. So kuna mambo maze, mambo mazito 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 sana yenye daktari ametoka kutuambia kuhusu mtoto wa June hapa, na ni vitu tu zimekuwa ni sorrowful sana, ni sorrowful. Ndio naona hata kidogo wao kina June kama kidogo hasira iko mingi hadi wameshindwa waseme nini. So unajua mwenye imesemekana alikuwa anafanyia huyo mtoto hizo vitu, ikabidi tumuite, sababu mara ya kwanza alikuwa nimemuita but ikaleta kizungumkuti hapa, lakini daktari amemvuruta, sijui alikuwa wapi, lakini mali alikuwa daktari amemvuta akafika hapa tusikie, sababu unajua as much as ndio daktari amesema huyu alikuwa anafanya hii, tunataka tusikie kiini cha yeye kufanya hizo vitu ni gani, na mbona alifanya vitu kama hizo, na kwa nini anataka kuumiza mtoto, na mtoto ni baraka. Daktari, huyu ndio huyo msichana mwenye anaitwa Dorah. Tulikuwa tumemuita pale mara ya kwanza tukiweka hii mkongamano, lakini alikuwa amekataa, lakini umemvuta amekuja hapa na tunataka kusikia pande yake ya story. I'm sure pia unataka kuongea naye, I'm sure mama June anataka kuongea naye, I'm sure pia June anataka kumuuliza hiyo mambo kuhusu hiyo mambo ya nini, sababu I'm sure kama huyo alikuwa house help wa June, I'm sure mama June ashaonana naye mara moja ama mbili pia. And then daktari, from hapo tutajua kama utamgusa kidogo ama utamgusa. So kazi iko kwako daktari.
Mimi hata usigari bali niko sina maswali, ninataka tu majibu, kwa sababu ile hasira niko nayo ni mingi sana. Na msichana nilikuwa naitwa Ndora ama ni Ndore?
Ni Dora.
Ndora. Ndora ataniambia mbona amefika hapa na ile mambo alifanya ni ukweli, na mbona alifanya hivyo, na mbona alifanyia mtoto mdogo hivyo, na kama anaweza omba msamaha aombe tafadhali. Yes, kwa sababu mimi sioni unatesa mtoto kwa kiwango hiko na bado wewe ni mzazi, na si mzazi wa mtoto mmoja ama wawili. Sawa sawa. Embu atuelezee mbona alifanya hivyo. Yes.
Before hata tumwambie kwa vitu zenye alikuwa anafanya, acha nikuulize Dorah, ukoaje kwanza siku ya leo?
Niko poa. Sina maneno.
Kuna vitu daktari ametoka kutuambia hapa. Before hata nikueleze kenye daktari alikuwa amesema. Huyu mtoto wa June, venye June alikuwa majuu, ulikuwa unamtreat poa ama?
Yeah. Sijai mtreat vibaya.
Kuna mtreat kama ule wako?
Yeah. Juu nimekuwa nikikaa na yeye for a while. So namtreat kama venye na treat huyo wangu.
So kenye wako anapata ndio wa June alikuwa anapata?
Yeah. Kila kitu kenye anapata ndio pia wangu anapata.
Kidogo msichemke, tulieni tu mazee, mtaongea msijali. Daktari, umesikia yeye anajitetea alikuwa anatreat mtoto wa nani vizuri. So tunaweza sema yeye labda anasema ajui kenye alikuwa anafanya. So maybe sijui akumbushwe ama.
Ndio, kwa sababu unaweza muuliza alikuwa anapea mtoto maji ya choo, anapikia yeye chai. Muulize hiyo maswali yote usikie vile atajibu.
Mtoto wa June cha alikuwa anakunywa ilikuwa inatoka kwa maji gani?
Si maji ya kawaida tu.
Usidanganye we mwanamke.
Nini wewe usijaribu kunipoint, mimi si rika yako, unasikia?
Amesema wewe ni rika yangu.
Muangalie, unanipoint kwa nini?
Kumbe hata unajua si rika yake, we ni mzee.
Mimi ni mzee wapi? Mimi ni mzee wapi? Ningekuwa mzee bwanake angenichukua. Eh?
Unajua ni kibibi kizee. Unajua si rika yako.
Binti kizee, kiziwi.
Madhe, usinijaribu Imani na kuheshimu, lakini wacha nikwambie usinijaribu mimi, sawa? Usinijaribu.
Wacha malingo na pesa yenye unatumia ni yetu.
So juu pesa ni yenyu nisikuwe na maringo.
Unalingia nani? Na hata bwana yako tumemweka.
Excuse me.
Tuambie maji yenye mtoto wangu alikuwa anakunyia nayo chai.
Acha kutuambia ufala.
Alikuwa anakunywa chai ya kawaida na maji ya kawaida.
Daktari mkumbushe.
Hata mimi nilikuwa nashangaa hiyo maji ya choo inatokea wapi, but mimi nimeona, mimi nashangaa si maji ni
Ai. Ati maji ya choo.
Daktari mkumbushe.
kawaida.
Sasa ni kujifanya, si ndio?
Maji ya?
Ujue umekuwa ukipikia mtoto wangu na maji gani?
Mkumbushe daktari.
Nitajua aje?
Haya, sawa.
Najifanya aje?
Si daktari ndio huyo hapa, wewe unaona kama yuko.
Najifanya aje? We mwanamke wewe, we mwanamke wewe, unikome.
Kuja tuonane, kuja tuonane, kuja tuonane.
Unikome, unikome, nimekwambia unikome.
Kuja tuonane.
Nonsense.
Daktari, maybe unaweza muelezea umuulize kama ni kweli alikuwa anafanya hiyo, and then from hapo wewe ndio utafanya kazi yako hapo na tutakufunza.
Unajua naona watu wakimbishana, nashangaa hii chuki ilitokea wapi? Ndiyo mama ampe mtoto maji ya choo ampikie nayo chai na amuoshe na maji ya barafu, amuoshe na maji ya barafu.
Huyu ni nani kwanza?
Hiyo ni mbaya.
Mnaniletea mtu mwenye hata hajielewi hapa anakuja kuongea vitu.
Sasa nataka kuuliza huyo Dorah. Dorah, hai, mbona ulikuwa unatesa mtoto wa huyu msichana? Ukimpikia chai na maji ya choo, ile maji ya ndaza ndio unampikia na mchele asubuhi aende nayo shuleni, maji ya barafu unamuosha nayo. Mbona ulikuwa unafanya hivyo?
Wewe hiyo maneno umeitoa wapi? Ulikuwa hapo? Umeitoa wapi hiyo maneno? Wewe kama umelipwa ukuje kuniharibia jina my friend. Sijui unajiita sijui ni daktari ama sijui unajiita aje. Wewe utanikoma.
Unanisikiza? Mimi ni mambo nimeona, na kama uniamini, kama nadanganya sema nadanganya.
Endelea kuona. Unadanganya. Unadanganya.
Hata mimi nilikuwa najua from the word go ilikuwa juu hao
Unadanganya. Huyu nani
Mwanaume
wamemleta, mbona hawakutu involve eh?
mnaniletea hapa?
amekaliwa, mwanaume amekaliwa hawezi tetea mtoto wake, damu yake ni kutetea
Mnalipa mtu akuje kuniharibia jina mimi. Mimi akuje kuniharibia
Hebu
mwanamke tu.
jina.
niwaambie hii familia ya wenda wazimu.
Wewe ndio mwenda wazimu wa kwanza.
Nyinyi ona wachai wenye umetuletea kwa boma.
Ona sasa sasa hivi mnafanya tunaonekana wabaya na hakuna
Hebu niwaambie hii familia ya wenda wazimu.
Na ni mtu wenyu mmeongana hapa mkamleta.
kitu tumefanya mbaya.
Utuambie mtoto wangu umekuwa ukimfanyia nini?
Sijakuwa nikimfanyia anything, si muende umuulize.
Utuambie mtoto wangu umekuwa ukimfanyia.
Nimekuwa nikimfanyia nini?
Unaniambia nende nimuulize juu unajua bado huyu mtoto hawezi jiongea, si ndio?
Mwanaume mwenyewe hata mtoto wake hawezi sema.
Wewe ukiongea na mtoto kila saa, ukiongea na mtoto alikuwa anakuambia nimemfanyia kitu yoyote.
Acha nikwambie, unaona hii kitu unatetea?
Umeblackmail mtoto hata hawezi,
Na blackmail
Unaona hii kitu unatetea?
umemjaza uoga hata mtoto
Wewe
wewe si umekuwa
hawezi ongea.
Steve, wewe.
ukikuja kuangalia mtoto, si umekuwa unakuja ukiangalia mtoto, ulipata akiwa mzuri ama akiwa aje?
Mimi hizo vitu zote zenye daktari amesema.
Hizo kitu hawezi sema.
Mlipata huyo mtoto OC. Si mtoto wenyu ako salama?
Mtoto saa yote ni homa, ni homa, ni homa. Saa yote ni homa juu ya isi yenye amepewa.
Kifua, kifua, kifua.
Mtoto hawezi gonjeka akiwa shule. Hawezi gonjeka akiwa shule.
Kwani masaa yote anagonjeka mtoto?
Sawa, sawa, wacha daktari afanye mambo yake.
Hawezi gonjeka akiwa shule.
Daktari endelea.
Wacha daktari afanye mambo.
Tutulie, tutulie, tutulie tafadhali. Tutulie, sawa sawa. Tutulie. Mnanisikiza?
Nakusikiza.
Tutulie kwa sababu sisi ni watu wazima sisi wote, sawa sawa. Na huyu akiongea huyu aongee, hatusikizani. Sawa sawa.
Hasira zinakuwa mingi sana,
Zinakuwa mingi sana. Nataka nijirudie mami Dorah, umesema naitwa Dorah. Dorah, nimekuuliza, ni ukweli ulipea mtoto maji chafu anywe nayo chai, ukamuongesha na maji baridi, unampikia chakula mbaya, na at the same time unapea mtoto wako chakula mzuri, matunda vizuri, huyo mwingine akienda nje kidogo unamupinga? Nikisema ulikuwa unatesa mtoto nitakuwa nimedanganya?
Unadanganya. Unadanganya, unadanganya. Hakuna kitu unaongea hapo ya ukweli. Kama umelipwa useme umelipwa. Wacha kuniharibia jina bwana. Ala?
Huyo amelipwa, huyo amelipwa.
Daktari endelea.
Si niliwaambia hii boma ni mbaya.
Daktari aongee, si mnyamaze, daktari aongee.
Simnyamaze daktari aendelee. Simnyamaze.
Pia nyinyi mnyamaze. Daktari makwapa yangu.
Na mbona kila kitu yenye anasema mnakubaliana nayo?
Unaongea na
Nyinyi
Unaamini uchawi hapa.
Mbona kila kitu
mnakubali ni kama mlikuwa hapo.
Unaongea nini? Si ungoje daktari aseme.
Mlikuwa hapo. Mlikuwa hapo.
Usibishane nao, usibishane nao, usibishane nao.
Tulie.
Mlikuwa hapo.
Fanya kile utafanya. Fanya kile utafanya.
Ndio daktari.
Unajua huyo msichana anaongea vibaya, na nikianza nasema nilikuwa na hasira na nilimuita hapa ili niweze kusikiza upande
Upande wake.
na umesikia upande wake. Ya pili nitaenda kwa document. Kuna document ilipotea, picha ya mtoto ilipotea, birth certificate ilipotea, passport ilipotea. Hiyo vitu yote ni msichana ako nayo, na nataka apee msichana huyu mwenzake mali yake, hiyo document yote amrudishie. Kwa ile jambo la kupea mtoto chakula nitakwambia vile nitafanya. Kwa sasa atupe hiyo ingine, tumalize hii maneno tafadhali. Hatuna ingine yako.
Mimi napeana nini? Si nimwambia from the word go sina vitu zenyu mimi. Documents zenyu mtafute kwenye mtazitoa. Mimi nazipeleka wapi?
Document ya mtoto unaweka za nini? Mtoto si wako.
Nazipeleka wapi?
Hata huwezi andikwa kwa birth
Hiyo kiburi, my friend.
Nazipeleka wapi mimi?
certificate yake. Document zake umezificha za nini?
Nazipeleka wapi?
Umeziweka za nini?
Napeleka wapi?
Wewe mwanaume hata huwezi uliza kimwanamke yako
Napeleka wapi?
Mimi as far as I'm concerned, as far as I'm
ameweka document wapi?
Wewe
As far as you are concerned what?
concerned.
umekuwa tu concerned from the word go.
Hizo documents
As far come near.
Ungekuwa concerned hizo document ni wewe ungekuwa nazo as far as I'm concerned, as far as I'm concerned about what na documents zimepotea.
Ah, bwana.
Vitu kama hizo zinapatikanaga kwa Masai, basi muende mtoe kama zilipotea.
Sasa mnamaanisha mimi ndio niko nazo. Mimi nazichukua nipeleke wapi?
Bwana anaweza fanyia nini picha?
Huyu na huyu mtoto wako ndio walikuwa kwa nyumba, ndio wanajua ameweka documents mahali zinawekwa hazipatikani.
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Mimi
Mnapeleka wapi?
Wacha daktari aendelee.
nitatumia documents zangu nifanye nini?
Daktari endelea.
Wacha daktari aendelee. Mimi sijui hata naongea nini na nini.
Daktari mgani?
Daktari fake mwenye mmelipa pesa akuje
Daktari endelea, watajua wewe
Huyu
kuniharibia jina.
si fake.
tunapenda, huyu ndo tunapenda.
Watajua wewe si fake. Daktari endelea.
Wachawi mmetuletea kwa boma.
Ni sawa. Ni sawa mama.
Kuna cha daktari hapa.
Ni sawa.
Oscario,
Ndio daktari.
kabla niendelee, sawa sawa, kwa makosa ya kutesa mtoto na kumfanyia hiyo mambo alimfanyia, na kwa makosa ya wizi, na mimi ni mtu mwenye nashindanga nikisema mtu anayeimba mali ya watu ni kama mtu anataka kumaliza. Yes, umefanya kazi, umekunja, unaimba kila kitu yangu, unaniacha na nini? Yes. Na niko na swali moja mwisho kwa msichana, nataka kumuuliza hivi, ako na watoto wangapi? Tafadhali aniambie.
Kuna watoto wangapi?
Kuna watoto wawili.
Unajua kuna watoto wangapi Steve, Dorah wako?
Ako na huyu wangu na ako na huyu mwingine, watoto wawili.
Huyu wako na si wote ni wako, muone nyoko nyoko. Si wote ni wako.
Mazee, unajua Dorah kuna watoto wangapi?
Wawili, watoto wetu ni wawili.
Okay, daktari.
Si hatuna haja na watoto wake hata.
Nani amemwambia mkuwe na haja na watoto?
Ndio.
Kabla nimalize, unajua kenye nataka kufanya, hata wewe unajua. Niko na kitu nataka kuwaambia kuhusu huyu msichana, ama niwaambie baadaye.
Labda umshuguze kidogo alafu utatuambia. Sababu si anasema na hizo documents.
Sina, sina, sina.
Tulia, aongee, mwache aongee.
Sina, sina documents. Documents zenye mnatafuta sina. Manguo za mtoto wenyu sina. Nazichukua nipeleke wapi? Na nimekuwa nikiwaambia sina na sina. Mnataka nifanye aje?
Wachie hapo, wachie hapo. Amesema hana, si ndio? Mama, kuna kitu nafanya na hiki mboko. Nikimunguza kama hana, lakini ni kama ni yeye, utaona mwili yake ikichemuka. Sawa sawa. Utaniruhusu?
Hiyo ni uchawi.
Mnatuletea uchawi hapa.
Hiyo vitu hatuwezi kubali kuletewa hapa.
Mnatuletea uchawi hapa. Hakuna
Hiyo ni
Ni uchawi.
Na nyinyi nani?
uchawi.
mimi hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo ni uchawi. Hiyo ni uchawi.
Kati ya sisi na nyinyi nani mchawi?
Mnaniletea mtu hapa akuje kutuletea uchawi yake hapa. Mimi sitaki uchawi zenyu hapa.
Mwanaume
Ai.
Ndio.
umekaliwa.
Kama ako na nguvu zake zote, si angeenda alete hizo vitu mahali zimewekwa.
Angeenda azilete kwenye zimewekwa kama akoshoa na nayo.
Simgoje muone na simgoje muone.
Si mwache daktari afanye mambo yake.
Simwache na daktari afanye kazi yake.
Mnajifanya fanya hapa, mnajifanya fanya hapa, mnatuletea hapa wachawi alafu nasema si ndio wachawi hapa.
Simtulie muone.
Ndio daktari.
Tutulie, tutulie, tutulie tafadhali. Tafadhali. Nataka kueleza mimi ni mtu wa Mungu. Sawa sawa.
Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu tena.
Mungu unachitanisha na Mungu.
Na kazi ninayofanya ninafanya kwa neema ya Mungu.
Unajitanisha na Mungu hapo. Hapo hakuna Mungu bwana. Shindwe, riswa.
Sawa sawa.
Wewe ndo utashindwa na ulegee.
Ukweli.
Mimi nafanya kazi yangu kwa neema ya Mungu, na ni Mungu ananielekeza.
Mwe kwenda huko. Neema ya Mungu gani?
Na Mungu anapenda ambao walinyang'anywa haki wapewe haki.
Wapewe haki yao.
Sawa sawa.
Usijifiche kwa Mungu wewe.
Kama unaongozwa na Mungu si uende uzilete.
Usijifiche kwa Mungu.
Mama, mimi
Enda uzilete.
Daktari fake unajifichaje kwa Mungu?
nguvu zangu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nguvu gani? Nguvu ya nini?
Na ni Mungu alinituma duniani nisaidie. Na nakwambia haujaona wewe unaongea, hujaona watu kama mimi kwa sababu hakuna. Sawa sawa.
Wapi?
Watu kama mimi hakuna.
Si ni wanakuwa kwa giza. Hawapatikanagi kwa Mungu. Kama ungekuwa kwa Mungu si hata tukuone uso tu.
Mnatumia nguvu za giza mkisema Mungu.
Hebu tukuangalie.
Waone nguvu za Mungu zikifanya
Wacha tukuangalie.
Nguvu za Mungu na mtu amejificha.
Kama hiyo kiburi yako utaikula.
Tuone basi.
Tuone.
Si tutaona.
waone matendo.
Huyu mnatuletea hapa
Daktari waonyeshe.
Matendo.
mtu, mnatuletea tu hapa mtu fake, mtu fake.
Show them what you can.
Si ni mchawi,
Sawa,
Daktari, sasa mbona mkasema
si ni mchawi wetu.
Tutajua kati ya
Huyu ni mchawi wetu.
Nyinyi ndo wachawi hapa.
sisi na nyinyi nani mchawi.
Wacha tuone nani.
Daktari fanya.
Haya.
Wacha tuone.
Daktari, mnasema daktari na
Tibu mtu.
Daktari ama mchawi?
Ngoje muone.
Daktari, tibu mtu.
Aha.
Haya, anza kuropoka.
Hizi ni gani tena?
Tapika maneno, tapika maneno.
Ehe. Aha.
Hizi ni gani tena?
Mtoto wangu anakunywanga nini?
Kwani mmeanza kufanya nini? Sasa nyinyi mlikuwa mnasema si ndio
Ona, si nilikwambia hawa ni
Ah, umeoa
wachawi?
wachawi.
mchawi.
Mlikuwa mnasema si ndio wachawi, kumbe nyinyi ndio wachawi.
Ndio huyo, ndio huyo bibi yako sasa.
Hii si ni uchawi mmeanza kuleta hapa? Eh?
Ndio huyo.
Ehe.
Aha.
Ondoeni mtu wenyu hapa, ni nini amefanya?
Umekuwa ukikulisha mtoto wangu nini wewe? Mtoto wangu anakunywanga chai gani?
Maji ya choo.
Ehe.
Aha.
Ehe. Ehe.
Maji ya choo tena?
Chakula unampikia na maji gani?
Ah, si yako hapa, si umuulize. Kwani
Hapana.
Chakula unampikia na maji gani?
mimi si umuulize yeye?
Kuna vitu zenye hata hii haiwezekani.
Ah, vitu zingine nini muulize yeye?
Chakula unampikia na maji gani?
Hii haiwezekani kabisa.
Maji chafu.
Aha.
Hai.
Umefanyia nini Steve?
Nini ingine?
Umefanyia nini Steve Diasao na bibi yake?
Nini ingine? Nini ingine?
Yeah?
Hakuna.
Nini ingine?
Hakuna kitu umemfanyia? Uliingiaje kwa hii boma? Uka take over control yote?
Tuonyeshe, tuambie.
Ehe.
Documents za mtoto wangu ziko wapi?
Niko nazo.
Nini mnajifanya mmeshtuka?
Ehe, ako nazo.
Mnajifanya mmeshtuka?
Documents.
Unatuuliza sisi, si umuulize yeye.
Ndio, simuulize,
Si mtoto
Fanya hapa
Mbona
muulizeni.
ni wako.
mna brainwash?
Hakuna kumbrainwash.
Tunambrainwash, si umuulize yeye.
This is the punishment she
Muulize
nini ya juu
gets deserve.
ajibu yeye.
unafanyia msichana mwingine?
Mtoto amenitesea, mtoto wangu anakunywa maji ya choo na mko sawa nayo?
Uko serious alikuwa anakunywa hiyo maji?
Daktari,
Kwani daktari ametoka kusema
Ah, Steve, wachana na
daktari, hizi ni vitu gani
nini?
daktari, uliza bibi
mnafanya?
Amesema nini?
yako.
Amesema nini?
Uchawi ndio unatuambia ni daktari.
Amesema nini?
Uliza bibi yako.
The last time I checked
Umeipata mtoto wako akiwa
Na wauliza
mlisema daktari
hosi.
amesema nini?
ana deal na nguvu za
Ona sasa.
Anadili na nguvu za Mungu.
Tuambie kile umekuwa ukifanya.
Bibi yako ndiye mchawi. Bibi yako ndiye mchawi.
Huyu sasa kwanza na wa mwisho ndio huyu. Mchawi kutoka pande gani?
Unatuangalia nini? Uliza bibi yako.
Tuambie, mtoto wangu umekuwa unampikia na chakula, maji na chakula gani?
mimi hapa hii ni nguvu ya giza mnaleta hapa.
Nguvu ya giza nini?
Nguvu ya giza nini? Si umuulize yeye na mdomo yako, si umuulize.
Siumuulize huyu.
Unaona uchawi wenyu mnamfanyia.
Siumuulize. We, documents za
Uchawi nini?
Hii ni uchawi sasa.
Documents
mtoto wangu ziko wapi?
Hii ni uchawi.
ziko wapi? Uko nazo wapi? Umeziweka wapi?
Tuonyeshe kwenye umeziweka.
Umeziweka wapi?
Na ni nani alikwambia uziweke? Nani alikwambia uziweke? Na kuuliza nani alikwambia uzifiche?
Hakuna.
Na ni nini unaniharibia ndoa? Nani alikutuma ukalale na huyu kijakazi?
Ndoa gani?
Eh? Nani alikutuma ukalale na this type of a man? Mfano wa mtu, mfano wa mwanaume.
Unaona hapa hapana, hapa mna brainwash,
Mwanaume amenyamaza tu, amenyamaza tu. Si utetee bibi yako, si umuulizie, si
Tuna brainwash nini? Si mtetee.
mimi sielewi hapa.
umuulize,
Huyu
Si amesema ako na vitu zangu.
si umuulize.
amesema anatumia nguvu za Mungu.
Uchawi unaendelea hapa. Hii ni uchawi tu kabisa.
Ehe, lakini amekiri yote yenye amefanya.
Ni
Kwa nini wewe usimuulize yeye?
Uchawi yenyu
mbona ametumia bakora?
Simuulize. Kama ni sisi tuna, si umuulize.
Simuulize.
Mbona
Si muulize,
Muulize.
ametumia bakora na kutumia nguvu za
muulize.
Muulize ndio huyu,
Si umuulize,
giza hapa? Hii ni nguvu ya giza.
muulize.
Ambia mchawi wenyu tuangalie, mbona angalie juu?
muulize. Mchawi wapi? Huyu anatumia nguvu za Mungu.
Nguvu gani huyu mwenye
Mbona tujamuona hata sura yake?
Huyu ndiye mchawi.
mchawi?
Chomeka kabisa, fire ikuchome kabisa.
Muulize, chomeka.
Mbona tujamuona hata sura yake?
Ulidhani kile umekuwa ukifanyia mtoto wangu haitakurudia, ndio inakurudia mara kwa mara moja moja.
Ndio hii.
Wewe mchawi, angalia juu tuoneshe chenye umefanyia huyu msichana.
Utajua ujui. Nyinyi ndo wachawi, nyinyi watatu ndo wachawi.
Angalia, hakuna cha hiyo.
Huyu ni daktari.
Mimi hapa sikubaliani kabisa, mimi sikubaliani.
Mtoto wangu anaoganga na maji gani wewe?
Sikubaliani.
Wewe mwanamke, mtoto wangu unamwosha na maji gani?
Maji baridi.
Unaosha na mtoto wangu na maji baridi kwa nini? We ni nani wewe? We ni nani wewe? We ni nani? We ni nani?
Kwani wewe Steve una uchungu na mtoto wako?
We ni nani? We ni nani?
Una uchungu na mtoto wako? Unamtetea kwa nini?
Mimi hizo vitu zote,
Si umuulize kwanza.
Hizo
Si
hizo vitu zote zimekuwa
vitu zote nini?
umuulize usikie.
zikifanyika
Hizo vitu zote
Kwa nini hutaki kumquestion?
sijawahi ona, mimi sijawahi ona
unamtetea,
Si
hizo vitu.
unamtetea, unamtetea.
you question this woman. Wewe ndio
Sijawahi ona
Tunasema hujaiona kidogo, tunasema hujaiona.
ulimletea kwa hii nyumba.
hizo vitu, sijawahi ona. Hakuna mtoto wangu akakuja kuniambia amekuwa akifanya hizo vitu. Hii ni vitu yenye daktari amefanya hapa, sijui amefanya nini, yenye so called daktari ama ni mchawi.
Wewe uko kwa nyumba una treat huyu kama bibi yako na mtoto wake kama mtoto wako, huyu mwingine anakaa kama mtoto wa watchman, alafu una expect akuja kuambia kile anapitia.
Mimi yako in my own opinion.
Pia wewe like a straight man.
Hapana, huyo mtoto
Ulipata huyo mtoto alikuwa anakunywa hiyo maji mbaya, ulimpata hosi.
Like a straight man. Na yeye ameshinda akikuwa na kifua inauma.
Kifua gani? Kibaridi ni kawaida kwa watoto.
Saa yote ako na pneumonia, baridi
Ni baridi kwa
anakuanga na allergy, mtoto anakuanga na
oh.
hiyo ni baridi kwa kawaida.
allergy ya baridi.
Now and then, now and then.
Mtoto anakuanga na allergy ya baridi.
Wewe nikuulize swali.
Allergy ya baridi.
Eh?
Mtoto anakuanga na allergy ya baridi.
Wewe juu unaishi kwa hiyo nyumba, hiyo nyumba iko na baridi.
Mtoto wangu umekuwa unamtandika, si ndio?
Hiyo nyumba iko na baridi.
Kumbuka huyu ni mtoto mdogo.
Umekuwa unanichapia mtoto, si ndio?
Namtandika. Ulikuwa unachana ni amchunge.
Kwa nini ulikuwa unatesa mtoto?
Hata shukuru sana hiyo muda wote.
Hata nimefurahi.
Nilikuwa nataka akufe.
Umekulindia mtoto.
Nilikuwa nataka akufe ndio nibaki na bwana yako. Steve ni wangu. Steve ni wangu.
Umefaulu.
Hata wewe nilikuwa nataka ukufe, uko na bahati.
Nitakuachia mwenzako, mimi siwezi kufa. Wewe ndio
Uko na bahati.
Ndio huyu
utakufa mbele yangu.
Uko na bahati sana.
mpenzi kaka.
Wewe ndio utakufa
Kaka ndio huyu mpenzi
Uko na bahati.
mbele yangu, muone.
wako.
Pia wewe ulikuwa ukufe.
Hizi ni vitu zenye Oscar,
Nitakuzika wewe kwanza, nitakununulia sanduku.
Mtoto wangu hatakufa, mtoto wangu hatakufa in Jesus name.
hizi ni vitu zenye wamembrainwash. Hizi ni vitu.